Nilikuwa nimekaa kambi mkoani Mbeya. Nimekaa Mbeya, nimetrain Mbeya, na kitu cha tofauti ambacho Mbeya amenipa ni kwamba kuna ngumi amenipa, ameniambia nije nayo nikaitumie. Hiyo ngumi inaitwa Twambombo. Hiyo ngumi inapigwa kutokana na tabia yako. Kama ulikuwa kiburi, ulikuwa jeuri, nikikupiga hiyo ngumi unakaa sawa. Tabia yako inarudi sawa. Sasa kwa jinsi nilivyomwangalia mpinzani wangu, nimemwona jeuri, nimemwona kiburi. Kwa hiyo nitampiga Twambombo mbili, atakaa vizuri, atakuwa mtu wa kawaida, mtu mzuri kabisa. Kwa hata kama kuna mzazi yote ana mtoto wake jeuri, kiburi, amlete kwangu nimpige Twambombo mbili, akae vizuri.
Lauren, wapo ambao watajiuliza, tuliona kwenye mechi ya Nampepeche, walisema kuwa wamepata mseleleko, maana ulikuwa unacheza the way unavyotaka kucheza. Safari hii unaenda kukutana na huyu kijana ambaye ana kiu ya mafanikio. Tutegemee kuona kile ulichokicheza kwa Nampepeche ama kulingana na mpinzani uliokuwepo naye, utacheza kwa uangalifu zaidi?
Bwana, cha kwanza kabisa ni kwamba mechi hii itakuwa tofauti sana kutokana na timu yangu inavyonisimamia. Management.